Shoga yangu, nasikia umeanzisha mahusiano mapya na bila hata kuniambia. Wewe ukosa kuniambia mimi kama umepata mwanaume mpya. Au unaogopa ndakuchukulia? Nasikia kaka nakwambia toro kapanda hewani, kitu cheupe, kitu white. Mtoto na wewe mna mechi. Hamtaki mkizaa mtoto mzae kama mkaa. Mnataka mzae mtoto ambaye mweupe yani kuanzia unyayo kucha mpaka mwisho wa nywele.
Wewe ushawahi kuona mimi nakuficha jambo? Nimempata huyo mchumba unayemsema sijui mweupe, sijui white, sijui mrefu. Si ningeshakwambia. Mimi sina mahusiano yoyote. Wewe unajua ni kiasi gani nimepitia magumu kwenye mahusiano. Sitaki tu mahusiano sasa hivi.
Shosti, nimeyapata, yani nimeyapata kama yalivyo. Hapa shosti unanidanganya tu hapa. Sawa? Na mimi siwezi kukuongopea wewe.
Kwani wewe alikwambia ni nani?
Wewe usijali. Tuende tutamuona huko huko. Maana mimi umbea wangu waga yani una 300%. Ili ujue mimi waga siongee vitu vya uongo. Yaani unavyoniona mimi naweza niongea vitu vya uongo. Nikuzushie shosti wangu ili iweje? Nigundue nini? Kwa hiyo mimi namtaka huyo mtu.
Sawa, twende ukanionyeshe.
Babu, afadhali nimekukuta hapa. Yaani wewe kunidanganya mimi?
Mimi
Unavyoniona mimi wakunidanganya na umri wangu wote huu. Umetoka huko petu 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 petu. Oh, dada Mwenda, nani siku hizi nakwambia Lucy nipo naye. Nimeshampata, nimetoka naye. So kumbe mwenzangu hakuna lolote, hujatoka naye wala cha nini. Mbona unamharibia mtoto wa watu wewe?
Solo mwaribeni kweli. Sijakudanganya, ni ukweli. Kalagabao na ubwenzi wako. Mimi nakwambia ukweli. Tayari kitambo. Kufuli nishafungua mimi pale. Hata leo yenyewe sio muda saa 2 tumetoka zetu loji. Tumelala toka jana usiku mpaka saa 2 ndo nimetoka naye mimi loji. Yeye kama amezingua anakatana nikaa na fresh tu, haina noma wala nini. Kile mazingira yangu pale ni fresh pale, nakula baridi bara. Ha! Ndo maana jana wakati tupo zetu kwa loji kwa nikamwambia tupige picha akakataa. Kwa mantikio kwamba aje anikane baadaye. Fresh.
Kwa hiyo unataka kumbukumbu.
Amna, alafu unajua kuna kazi mimi nikakimalizia pale. Kwa hiyo nini tena jamani?
Rudi hapa. Alafu kumbe mshikaji wangu hamna kitu eh. Yaani ilikuwa imebaki kidogo hivi nikukubalie. Yaani hivi ninavyoongea ilikuwa ibaki hivi. Yaani mwanangu wewe ndio unaongea mambo haya. Guest mimi na wewe saa ngapi?
Aka. Aku.
Alafu kumbe hamnazo eh. Ah, asante Mungu sana kwa kuniepusha na mwanaume kama wewe, mwanaume mshenzi wewe. Mwanaume ukui. Mwanaume unakuwa na akili za kitoto kitoto. Haya ni mambo ya kitoto. Acha ujinga, hichi kichwa chako kiache ujinga. Kuwa wewe ni mtoto wa kiume, jaribu kujishikilia. Unashindaje kujishikilia babu? Litazame.
Wewe mama, maneno mimi nimekwambia saa ngapi?
Una mambo ya kike wewe. Maneno ya pesa ngapi nini?
Nimekwambia saa ngapi?
Umemwambia sasa, kwa nini mimi sijasikia wakati unaongea au? Sijasikia wakati unaongea.
Mimi nimesema hivi.
Acha shobo za kike wewe.
Mimi nimesema hivi.
Hawa mambo yanaongea wanawake, sio wewe mwanaume. Umesema nini? Umesema nini?
Mimi nilisema hivi. Mimi Lucy nimetoka naye dukani kununua pipi.
Kwa hiyo unataka kumbukumbu tu eh? Upige naye picha ya kumbukumbu kutoka naye dukani kwenda kununua pipi. Usiseme kutoka naye guest wewe, ulikuwa naye guest. Na
Mimi.
Afu wewe.
mpige picha guest ya kumbukumbu tu, sio wewe.
Yaani nimegundua wewe hamna kitu. Yaani hamna kitu. Yaani wewe mwili unao mzuri nini, mwanaume unaonekana mzuri lakini akili.
Yaani mtoto wa kike mnazo huyu.
Alafu hivi.
Jinga.
Wewe. Hem, tuondoke. Wewe.
Umbea tu.
Aya we. Yaani kumbe mtoto alikuwa anaingia kinya ndo alikuwa anakubali.